Na tumsifu. No, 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 no. Sifu Mungu, sifu Mungu, hey. Mungu.
Tuanze ibada hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Leo ni Jumapili ya kwanza baada ya Christmas, na neno kuu linasema, na walisifu jina la Bwana Mungu, jina lake peke yake limetukuka, adhama yake i juu ya nchi na mbingu. Maneno yanapatikana Zaburi ya 148 na ule mstari wa 13. Amen. Tunampa utukufu Mungu wetu anayestahili kuabudiwa, kutukuzwa, kushuhudiwa na kushangiliwa kwa ajili ya uzuri wake. Utukufu kwa Mungu aliye juu na amani duniani kwa wote aliowaridhia. Tunakuabudu, tunakushukuru, tunakusifu, tunakuhimidi kwa ajili ya utukufu wako.
Bwana wetu Yesu Kristo, Mwana pekee wa Baba.
Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu,
uchukuaye dhambi ya ulimwengu,
umekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi.
Pokea sala yetu, Ee Mungu Mwenyezi.
Kwa kuwa wewe peke yako ndio, kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, wewe peke yako ndiwe Bwana.
Wewe peke yako ndiwe mkuu, uliye juu ya vyote, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Baba. Amen.
Kugeme kuyomba, kugeme kuyomba, oh Baba, oh Baba, mihayo yakwe, lina lyakwe, kugeme kuyomba, kugeme kuyomba, oh Baba, oh Baba, mihayo yakwe, lina lyakwe,
Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya wema wako na upendo wako. Asante Bwana kwa sababu siku zote wewe uko pamoja nasi. Tena siku zote Bwana unatulinda na kutuongoza katika njia yako ya kweli. Lakini Mwenyezi Mungu inaomba ukatuhurumie ili Mungu Baba sasa tukaweze kupata kibali mbele zako, kupata uko ambazo yaliyoko katika ibada hii.
Tunastahilika kwa neema ya Mungu tu, ya Mungu tu. Tunasitirika kwa neema ya Mungu tu, ya Mungu tu. Tunastahilika kwa neema ya Mungu tu, ya Mungu tu. Kama si Yesu ni nani angesimama? Kama si Yesu ni yupi angestahili? Kama si Yesu ni nani angesimama? Kama si Yesu ni yupi angestahili? Kweli hakuna, kweli hayupo, oh, kweli hakuna mtakatifu, kweli hakuna, kweli hayupo, oh, kweli hakuna mwenye haki, kweli hakuna, kweli hayupo, oh, kweli hakuna mtakatifu, kweli hakuna, kweli hayupo, oh, kweli hakuna mwenye haki. Yesu, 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 malangoni pa Simoni. Yesu, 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 kwenye nyumba ya Simoni. Yesu, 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 malangoni pa Simoni. Yesu, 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 kwenye nyumba ya Simoni.
Aliingia mwanamke mwenye dhambi, akampangusa Bwana Yesu kwa nywele zake. Mara aliingia mwanamke mwenye dhambi, akampangusa Bwana Yesu kwa nywele zake. Basi Simoni akawaza sana moyoni mwake, mbona mwanamke huyu ana dhambi na Yesu amenyamaza tu. Basi Simoni akawaza sana moyoni mwake, mbona mwanamke huyu ana dhambi na Yesu amenyamaza tu. Yesu akayajua mawazo yale, akamkemea Simoni. Yesu akayajua mawazo yale, akamkemea Simoni. Yesu akayajua mawazo yale, akamkemea Simoni. Yesu akayajua.
Chukuliana mizigo kwa neno hili wa Kristo, tuchukuliane mizigo.
Nitawatangulia katika utatu. Yoabu akamwambia, wewe hautakuwa mchukua habari leo, siku nyingine utachukua habari, lakini leo hautachukua habari, kwa sababu mwana wa mfalme amekufa. Ndipo Yoabu akamwambia Mkushi mmoja, nenda ukamwambie mfalme hayo uliyoyaona. Na huyo Mkushi akajiinamisha mbele ya Yoabu, akaenda zake mbio. Ndipo Ahimaasi mwana wa Sadoki akamwambia Yoabu mara ya pili, haidhuru, tafadhali nipe ruhusa nipige mbio na mimi nyuma ya huyo Mkushi. Naye Yoabu akasema, mbona wewe unataka kupiga mbio mwanangu? Kwa maana hutapata kitu kwa habari hizo unazopeleka. Akasema, haidhuru, nitapiga mbio. Akamwambia, haya, piga mbio. Ndipo Ahimaasi akapiga mbio akishika njia ya uwandani, akampita yule Mkushi. Basi Daudi alikuwa ameketi kati ya malango mawili. Mlinzi akapanda juu hata darini ya lile lango hata ukutani. Akainua macho yake akaangalia, na tazama, mtu anakuja mbio mbele yake. Mlinzi akalia akamwambia mfalme, naye mfalme akasema, kama yu peke yake ana habari kinywani mwake. Akaja mbio akakaribia. Kisha huyo mlinzi akaona mtu mwingine anapiga mbio. Mlinzi akamwambia bawabu akasema, angalia, mtu mwingine anakuja mbio peke yake. Mfalme akasema, huyo naye analeta habari. Hili ndio somo letu la kwanza.
Sikilizeni somo la pili, nalo linapatikana Wakolosai wa 3, tunaanza na mstari wa 12 mpaka 17. Wakolosai 3 mstari wa 12 mpaka 17. Tasoma katika utatu. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na nyinyi msameheane. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue moyoni mwenu. Ndivyo mliotiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa saburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema moyoni mwenu. Mstari wa mwisho. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu Kristo, mshukuruni Mungu Baba kwa yeye. Hilo ndio somo la pili.
Wanakuja saa 2, ibadani saa 4, wanakuja saa 5, kanisani saa 1, wanakuja saa 2, ibadani saa 4, wanakuja saa 5, wanamkosea Mungu. Wewe ndugu yangu usivunje mapatano. Wewe ndugu yangu usivunje mapatano. Ujioji mwenyewe kwa wakati, ujioji mwenyewe kwa wakati. Wewe ndugu yangu usivunje mapatano. Wewe ndugu yangu.
Wanakwaya wa leo, wanakwaya wa leo, wanakwaya wa leo, wanakwaya wa leo, wanakwaya wa leo wanakuja mapatano, wanakwaya wa leo wanakuja mapatano, wanamkosea Mungu. Wanakwaya wa leo, wanakwaya wa leo, wanakwaya wa leo, wanakwaya wa leo, wanakwaya wa leo wanakuja mapatano, wanakwaya wa leo wanakuja mapatano, wanamkosea Mungu. Kwenye kwaya saa 10, wao saa 10:30, kikaoni saa 10, kwenye kwaya saa 10, wao saa 10:30, kikaoni saa 10, wao saa 10:30, wanamkosea Mungu. Kwenye kwaya saa 10, wao saa 10:30, kikaoni saa 10, wao saa 10:30, kwenye kwaya saa 10, wao saa 10:30, kikaoni saa 10, wao saa 10:30, wanamkosea Mungu. Wewe ndugu yangu usivunje mapatano, wewe ndugu yangu usivunje mapatano, ujioji mwenyewe kwa wakati, ujioji mwenyewe kwa wakati. Wewe ndugu yangu usivunje mapatano, wewe ndugu yangu usivunje mapatano, ujioji mwenyewe kwa wakati, ujioji mwenyewe kwa wakati. Waumini wa leo, waumini wa leo, waumini wa leo, waumini wa leo. Tukisema zima simu wanawasha simu zao, tukisema zima simu wanachati simu zao, wanamkosea Mungu. Waumini wa leo, waumini wa leo, waumini wa leo, waumini wa leo. Tukisema zima simu wanawasha simu zao, tukisema zima simu wanachati simu zao, wanamkosea Mungu. Mahubiri yanapita, wanachati simu zao, mahubiri yanapita, wao wako na WhatsApp, mahubiri yanapita, wanachati simu zao, wao wako na WhatsApp, wanamkosea Mungu. Mahubiri yanapita, wanachati simu zao, mahubiri yanapita, wao wako na WhatsApp, mahubiri yanapita, wanachati simu zao, mahubiri yanapita, wao wako na WhatsApp, wanamkosea Mungu.
Ni wakati mwingine tena ambao tumepata neema ya kupata kibali cha kukaa hekaluni mwa Bwana ili kuweza kumtukuza na kumsifu yeye. Tusiostahili tunastahilishwa kwa damu yake ya thamani ambayo imetukomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati tena mwingine ambao tunakwenda kutafakari neno la uzima ambalo linatoka katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya pili. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya pili, tutasoma kuanzia mstari ule wa 21, tutaishia ule mstari wa 40. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ile ya pili, tutaanza kusoma mstari ule wa 21, tutaishia ule wa 40. Nitawatangulia kusoma maneno ya Mungu yanasema: Hata zilipotimia siku 8 za kutahiriwa, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu Wakamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa mawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli. Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria. Yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliowekewa tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenwa aliyonenewa. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 88. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu. Na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote hayo yaliyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Mstari wa 40. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwendelezo wa habari ya Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kuwa amezaliwa. Ni jana tu tulikuwa na maadhimisho ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambayo hufanyika kila tarehe 25 Disemba. Ni miaka 2000 iliyopita, lakini mpaka leo bado tunaadhimisha siku hiyo, kwa sababu tukio hilo la kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni tukio la pekee sana katika historia zote. Hilo ni tukio la historia ya namna ya pekee na ya tofauti mno katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulisikia habari za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyozaliwa, na leo ni mwendelezo wa habari ile ile ya Yesu Kristo ambaye wazazi wake baada ya kutimiza siku 8 wanampeleka hekaluni kama desturi ya Wayahudi. Wanampeleka Yesu katika hekalu ili kumweka wakfu. Ilikuwa ni desturi ya Wayahudi kwamba mtoto wa kwanza kifungua mimba anaitwa ni mtakatifu kwa Bwana.
Na Yesu ni Mungu, lakini amezaliwa kama mwanadamu, wakampeleka na yeye kama mwanadamu halisi hekaluni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia Yesu anapewa jina, na jina hili alipewa hata kabla ya kuzaliwa kwake. Wakati Mariamu alipomtembelea Bikira, malaika alipomtembelea Bikira Mariamu alisema utazaa mtoto nawe utamwita jina Yesu. Lakini tunaona baada ya kuzaliwa Yesu, ile siku ya 8 wanampeleka hekaluni, anapewa tena jina lile, akithibitisha kwamba ni jina lipitalo kila jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kumpeleka hekaluni, tunakutana na habari ya mzee mmoja Simeoni, ambaye alikuwa ni mzee mwenye haki. Huyu mzee Simeoni aliahidiwa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataionja mauti mpaka amwone mkombozi ambaye ni Yesu Kristo anazaliwa. Simeoni baada ya kupata ile ahadi alikaa na kuisubiria, na siku ilipofika wazazi wanampeleka Yesu hekaluni, na Simeoni Roho Mtakatifu anamtokea naye anakwenda kule hekaluni kwenda kukutana na wazazi. Walipofika pale, wazazi walimkabidhi Simeoni, walimkabidhi Yesu, na Simeoni akampokea mikononi mwake, akawabariki, akamshukuru Mungu. Simeoni anasema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwa amani, kwa sababu aliahidiwa kwamba hatakufa mpaka amuone mkombozi Yesu anazaliwa. Yesu anazaliwa na ndipo anakabidhiwa mikononi mwake ili aweze kumbariki kama mwanadamu. Simeoni anampokea Yesu na anamshukuru Mungu, na sasa anamruhusu Mungu kwamba amchukue apumzike kwa amani, kwa sababu ameshaliona tumaini la ukombozi wa taifa la Israeli, kwamba sasa tayari taifa teule wameshapata ukombozi kwa kupitia Yesu Kristo. Haleluya! Taifa la Israeli la leo ni mimi na wewe tulio Wakristo wa leo, na sisi tunapata ukombozi wa pekee sana kwa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamuona mzee Simeoni huyu alikuwa ni mtu wa haki, alimcha Mungu, alimpenda Mungu, na ndio maana na Mungu naye akamwahidi kwamba hutakufa. Vivyo hivyo wabeba maono huwa hawafi. Ahadi ya Mungu kwa mtu yeyote ile hafi mpaka ahadi yake Mungu imetimia. Tunaona hata kwa Ibrahimu na Sara waliahidiwa kumzaa Isaka katika uzee wao mpaka walifika watu wakakata tamaa, lakini ahadi ya Mungu ilitimia kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo hata kwa Simeoni. Ahadi ya Mungu baada ya kutimia, Yesu Kristo amezaliwa, ndipo Simeoni sasa anamruhusu Mungu aweze kumpumzisha kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kuona habari njema inavyoendelea pia kwa Hana. Palikuwa na mwanamke Hana ambaye alikuwa ni mjane, amekaa na miaka 7 tu na mume wake. Mume wake akawa amefariki. Huyu mama alikaa hekaluni muda wote akiomba, akifunga na kuomba. Hana alipewa jukumu la kuombea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa na upinzani mkubwa, ilikuwa ni vita kali. Shetani hakupendezwa kuona mwanadamu anakombolewa tena. Baada ya mwanadamu kudanganyika, baada ya shetani kumdanganya mwanadamu na mwanadamu akaanguka katika dhambi, kwa hiyo shetani akajua kwamba amemuweza mwanadamu, mwanadamu atakufa milele. Lakini Mungu anatengeneza mpango wa kumkomboa mwanadamu. Katika mpango wa kumkomboa mwanadamu, hapo sasa ndio kuna vita kali. Shetani hapendi mwanadamu akombolewe, anainua vita. Lakini Mungu naye, kwa sababu ni Mungu wa kweli, ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote lile, anainua watu wanasimama kwa ajili ya kuomba ili Yesu aweze kuzaliwa. Mungu anamuinua Ana. Ana alikuwa akiomba usiku na mchana katika hekalu, nabii mwanamke anaombea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana alibeba jukumu gumu na kubwa ambalo alibebeshwa na Mungu mwenyewe. Kazi ya kuomba sio kazi rahisi na wala sio kazi ndogo. Hebu tafakari mjane huyo wa miaka 80 na kitu, lakini alikaa hekaluni kwa uaminifu akiomba usiku na mchana, kabebeshwa hilo jukumu na Mungu na alitii. Anaomba kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Na yeye huyu mama alikwenda pale hekaluni kwa ushindi mkubwa, akamuona Yesu, akamtukuza Mungu kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Haleluya! Kweli Mungu ni Mungu wa kweli, tena ni mwaminifu, matendo yake ni ajabu, uwezo wake ni wa ajabu kwetu sisi wanadamu. Tulistahili kufa milele, Lakini kwa huruma na upendo wake Mungu anamtuma Yesu Kristo, anazaliwa kwa ajili yetu sisi. Katikati ya vita kubwa, Yesu anapasua mwanaume wa wanaume, anazaliwa kwa sababu ni Mungu kweli, na kwa sababu hakuna nguvu ya kumshinda Mungu, hakuna ufalme ulio juu ya ufalme wa Mungu. Mungu ndio mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Yesu anazaliwa kwa ushindi mkubwa, tena kwa pekee na kwa namna ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Tunao ushindi mkubwa kama Wakristo. Tunapaswa kujivuna na kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamwona mwanamke Hana alivyosimama kwa zamu yake, akaomba kwa bidii tena kwa ushujaa mwingi. Hata leo hii wapo waliobeba mizigo, waliobebeshwa mizigo, waliobebeshwa kazi ya kuomba, waliobebeshwa vitu vingi ambavyo Mungu amewapa kwa ajili ya kuomba. Wapo wanaoomba kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo wanaoomba kwa ajili ya watumishi, wapo wanaoomba kwa ajili yako na kwa ajili yangu mimi. Tuko mahali hapa ni kwa sababu wapo ambao wamebeba gharama ya maombi. Usione unatembea kwa amani ukafikiri ni amani ya kawaida. Ni maombi ya watu ambao wamesimama, ambao wamebebeshwa na Mungu mwenyewe, na wao wamebeba hiyo huduma ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo hata katika taifa, wapo wanaoomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Wapo wanaokesha usiku na mchana, wamebeba mzigo huo. Mungu amewapa jukumu hilo la kuombea nchi. Wanaomba. Usione amani ya Tanzania kwamba tuna amani Tanzania tunajivuna, ipo gharama, wapo wanaogharamia. Vivyo hivyo wapo wanaoomba kwa ajili ya uongozi wa nchi yetu. Mama Samia, rais wa nchi yetu, kama yeye hawezi, maana ni mwanadamu, lakini kwa kutegemezwa kwa maombi ya wana wa Mungu, kwa maombi ya watu walioteuliwa, kwa maombi yako na yangu, mama atasimama na ataongoza nchi kwa ujasiri na kwa hekima ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Wakristo nasi tunalo jukumu kubwa kusimama kwa zamu zetu, kuombea nchi yetu, kuombea viongozi wa nchi yetu, kuanzia ngazi ya rais mpaka ngazi ya chini kabisa. Hawawezi wao kama wao, wanahitaji msaada wa maombi, wanahitaji hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu wanaipata kwa njia ya maombi yako Mkristo, yako kanisa la leo. Ukisimama kwa zamu yako, ukisimama mahali pako, viongozi wataongoza nchi kwa amani na kwa ushindi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nchi yetu itazidi kusonga mbele, kanisa litazidi kusonga mbele, amani itazidi kudumu na uwepo wa Mungu utaonekana katika nchi yetu na katika taifa letu na katika kanisa letu na dunia kwa ujumla. Ni pale tu kama kanisa tukisimama kwa zamu zetu na kwa zamu yetu kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie kanisa la leo kusimama kwa zamu ili Mungu azidi kuonekana. Tusisimame kulumbana au kunyoshana vidole au kumuona kwamba huyu hafai wala huyu hawezi. Hapana, tumsikilize Mungu anasema nini, Mungu anataka nini, tufanye nini. Tukisimama kwa uaminifu, Mungu ataonekana na atatuonyesha, na amani ya nchi yetu itazidi kusonga mbele, na uwepo wa Mungu utaonekana katika nchi yetu, na Mungu ataendelea kujitukuza katika taifa letu. Hakika litaendelea kuwa taifa la mfano duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupitia nchi yetu ya Tanzania, mataifa mengine watapona pia. Kanisa la Mungu tunapaswa kusimama kwa zamu yetu. Tujifunze kwa Ana. Ana alibeba jukumu la kuombea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kila mmoja wetu tutafakari. Kila mmoja wetu tuko mahali hapa ni watumishi. Unatumika kwa namna gani na kwa jinsi gani? Simama mahali ulipo, mwambie Roho Mtakatifu akufundisha wakati mwingine kwamba Mungu, mimi ni mtumishi na kutumikia namna gani na kwa jinsi gani. Ni mwaminifu, atakufunulia, atakuonyesha, atakueleza kama jinsi Ana alivyoweza elezwa, akakaa hekaluni akiomba kwa ajili ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana kanisa la Mungu. Tusinyoshane vidole wala tusitengane, wala tusibezane, wala tusionane kwamba huyu hafai au yule anafaa. Hapana. Sisi wote ni wana wa Mungu katika Kristo. Yesu amezaliwa kwa ajili yetu sisi. Hakuzaliwa kwa ajili ya mtu mmoja, hakuzaliwa kwa ajili ya taifa moja, amezaliwa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Kwa hiyo kanisa, tunao wajibu mkubwa wa kusimama na kutangaza ushindi wetu na ukombozi wetu ambao tumekombolewa kwa namna ya pekee sana kwa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyekuja kwa sura ya kibinadamu, kwa sura ya mwanadamu, akanyenyekea sana, akajishusha mno kupita zaidi ya kujishusha, ili aweze kutukomboa sisi wanadamu. Haleluya.